Habari za wakati huu, karibu sana katika chaneli yetu ya YouTube. Kwa jina naitwa Brother Godlove na leo ni siku nyingine tena tuna drive pamoja, tunakutana pamoja ku drive pamoja. Leo ninaendesha kuwatokea maeneo hapa Buguruni mpaka maeneo ya Tabata, mpaka Tabata Segerea. Kwa leo naendesha kuanzia hapa maeneo ya Buguruni mpaka maeneo ya Tabata Segerea. Kwa hapa nipo Buguruni Mataa na ndio naanzia hapa kuendesha. Hiyo hapa mataa naona hayafanyi kazi, kwa hiyo tuna force. Kwa hapa tushavuka Buguruni Mataa. Hiki ni kivuko cha Buguruni hapa. Watu wanapanda na kushuka hapa. Hiyo tunaelekea kwenda kupita pale Tabata Relini ili tuende moja kwa moja mpaka Tabata Segerea. Hii njia bwana, hii njia inakuwa ina katikati ya wiki kunakuwa na foleni sana katikati ya wiki. Hii njia kuna muda fulani ikishatokea ajali au kitokea kitu chochote kunakuwa na foleni sana. Na hii ni Mandela Road. Hii ni Mandela Road, na Mandela Road inaanzia tokea karibia na bandarini kule. Inatokea kule mpaka inakuja hii moja kwa moja inaenda mpaka Ubungo. Kwa hiyo hii ni Mandela Road. Kwa hiyo ukinyosha moja kwa moja unaenda unakutana na Ubungo, unakutana na flyover ya Ubungo pale, unaivuka unaenda mpaka Mwenge. Hii njia. Lakini kwa sababu sisi tunaenda Tabata, tukifika hapo Tabata Relini, mataa Tabata Relini tutakunja kushoto kuingia Tabata Relini. Hapa ni mataa ya Tabata Relini hapa. Ni mataa ya Tabata Relini hapa. Ningejua ningepita kule ninge nani, lakini haina shida. Haya ni mataa ya Tabata. Kwa hiyo ukinyosha unaenda moja kwa moja mpaka Ubungo. Ukinyosha unaenda moja kwa moja mpaka Ubungo, lakini Tabata inabidi ukunje kushoto hapa unaenda Tabata. Kwa maeneo haya yanaitwa Tabata Relini kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya reli hapa inakatisha, hii reli inakatisha. Hii reli huwa inabeba abiria, inafanya kazi ya kubeba abiria kuwatoa Kariakoo kuwaleta mpaka maeneo ya Ubungo, Ubungo external pale.
Yani 0654 72 66 97. Kirudia Kibato cha Company kwa bei poa.
Kwa ile huku ni Tabata Segerea, lakini ukienda kule kulia ni Tabata Mawenzi. Kwa hiyo sisi tunaenda Tabata Segerea, kwa hiyo ndio maana tumekunja kushoto hivi. Lakini maeneo ya hapa ni Tabata Relini. Tabata nako kuna watu wengi sana Tabata. Na nilisikia, of course nilikuwa nimesikia kulikuwa na mpango wa na kwenye kupanua kwa ajili ya mwendo kasi, ila sijajua umeishia wapi. Lakini na wenyewe wakija kuweka mwendo kasi itasaidia sana, maana Tabata nako watu ni wengi sana huko. Watu ni wengi sana. Hii shule hapo pembeni ni shule ya msingi Tabata Jika. Naona kuna mechi ya mpira inaendelea hapo, watu wamejazana. Mpira wa Uswahilini. Watu wamejazana kibao, wamekuja kuangalia. Hapa ni Tabata Bima hapa. Haya ni maeneo ya Tabata Bima na hiki ndio kituo cha Tabata Bima. Kwa ukisikia Tabata Bima, Tabata Bima, hapo pia kuna shule ya St Mary's. Tabata Bima ndio hapa. Moja ya maeneo yanayosifika kwa starehe Dar es Salaam kuna Sinza, yani baa nyingi, yani baa za starehe ni nyingi sana, baa za kutosha, na Tabata. Kwa hizo ni sehemu kubwa zinazosifika hapa.
Ambayo naiona kubwa pia Tabata ni njia nyembamba sana. Yaani idadi ya watu waliopo, magari yaliyopo, kunatakiwa kuwe na njia mbili ambazo zinaenda, njia mbili ambazo zinarudi. Na pia labda nafikiri labda wakija kutanua pia wakaweka na mwendo kasi itasaidia sana ni kurahisisha usafiri wa huku Tabata. Lakini kwa sasa hivi lazima kuwe na njia mbili zinaenda, njia mbili zinarudi, kwa sababu hapa ni weekend. Magari sio mengi, lakini bado kunakuwa magari hazioni, huwezi kwenda mbio kasi sana kwa sababu ya magari yanatembea kawaida kwa sababu ya msongamano. Hapo kuna soko la Tabata Liwiti hapo. Hapo nyuma hapo. Hapa ni Tabata Liwiti hapa. Kitambaa cheupe hapo upande wa kulia bwana, ndio kitambaa cheupe hapo. Moja ya viwanja ambavyo vinachangamsha sana. Hapo ni hapo kitambaa cheupe hapo tumepapita hapo. Upande wa kulia hapo bwana. Hapa ni Barakuda hapa. Hapa tunapoingia Barakuda. Kitambaa cheupe wenyewe wana branch hapa Tabata, lakini wana branch nyingine Sinza na branch nyingine Mbagala. Nafikiri kwa sasa hivi baa ambayo ina nani watu wengi sana, inakuwa inachukua watu wengi sana, watu wengi wanakuwa wanaenda hiyo kitambaa cheupe ni moja wapo. Sasa hapo ukikunja kushoto hapa Barakuda hapo ukikunja kushoto unakuwa unaenda Vingunguti, ila ukinyosha unaelekea unaenda Tabata Segerea. Hii baa The Great Park na yenyewe ni kubwa kubwa, na yenyewe imechangamka sana. Haya yote ni maeneo ya Barakuda haya. Jiji la Dar es Salaam linakuwa sana. Unajua kuna kipindi huku Tabata kulikuwa miaka ya 90 kulikuwa na pori kabisa huko. Yaani kulikuwa maeneo mengi ni pori. Lakini sasa hizi Tabata yote karibia yote imeshajaa huko. Yaani sasa hizi labda kama unanunua nani unanunua mtu, unamvua mtu nyumba, unajenga wewe. Lakini sasa hivi watu wengi, lakini hata sasa hivi watu wengi wameanza kuwa wameenda mji umehamia Kinyerezi, lakini Kinyerezi nayo sasa hizi inajaa nayo. Kwa watu wanaenda zidi kwenda mbele. Kwa watu wengi ambao walikuwa wanataka, walikuwa wana Hiyo Tabata ndio ilikuwa inaonekana ndio maeneo yalikuwa yanaonekana kama miaka ya 2000 mpaka kuja 2010. Tabata ndio ilikuwa sehemu watu wengi walikuwa wanakuja huku kujenga. Lakini kuanzia 2010 watu wengi wameanza kwenda Kinyerezi. Na sasa hivi ukiangalia Kinyerezi asilimia kubwa inajaa. Yaani inajaa, watu wanaenda mbele zaidi. Unaona? Kwa watu wengi wanaenda mbele zaidi yani. Yaani hapo unaona tu upande wa barabarani, lakini ukiingia ndani huko ni kote upande kushoto kulia kumejaa nyumba kote, yani watu wamejaa kote. Kwa hiyo ni moja ya maeneo haya yenye watu wengi au yenye mji ambao unajitegemea. Tabata na yenyewe ni mji ambao kama unajitegemea, ni kama mji ambao unajitegemea kabisa. Hapa ni Dawasa, Tabata Dawasa hapa. Kuna mamlaka ya kuna nani maji, kuna nani ya maji hapa. Kwa hiyo panajulikana mara nyingi kama Dawasa. Nikishakunjaga hii kona najua kabisa nimekaribia sasa Tabata Segerea, nimekaribia kufika Tabata Segerea. Hapa tumekaribia kabisa Tabata Segerea. Yaani hapa ndo tumeingia hii mitaa yote huko ya Tabata Segerea. Kuna sehemu moja nzuri hapo watu wanaopenda kula mdudu au kitimoto. Hapo mbele kuna sehemu wanapikaga kitimoto safi sana hapo mbele, ukinyosha yani hapo mbele. Wale ndugu zangu wale. Hapa tunakunja kulia, hapa tuna kwa mbele hapo tutakutana na kituo cha Tabata Segerea. Kwa hapa tumeshafika Tabata. Mimi naamini Tabata Segerea, mimi naamini umeenjoy video hii. Kumbuka kushare video hii na watu wengine na kusubscribe katika channel yangu. Mpaka wakati mwingine, na kushukuru sana.
Hapa niko kabisa hapa ni stendi ya mabasi ya Tabata Segerea hapa. Hapa ni stendi ya mabasi ya Tabata Segerea, na kama unavyoona hapa pamechangamka sana. Hapa pamechangamka sana. Hapa ndo Tabata Segerea yenyewe. Hapa ndio Tabata Segerea yenyewe kabisa, ndio center ya Tabata Segerea. Ukisikia Tabata Segerea, hapa ndio center yake yenyewe. Ndio mabasi mengi yanaanzia hapa na kuishia hapa. Kwa hii njia, kuna njia ya mkato ya kupita Kinyerezi ambayo unaenda mpaka Gongo la Mboto hiyo. Ndio tunapita hiyo njia hiyo. Hapo kuna kanisa la Katoliki la Tabata Segerea hapo kulia. Hapo mbele ndio kuna gereza la Segerea. Ukisikia Segerea, gereza la Segerea, watu wanakuambia bwana amefungwa Segerea bwana. Yuko gerezani Segerea, Segerea yenyewe ipo hapo mbele. Hii barabara ukikunja kulia hii inaenda mpaka Bonyokwa, inaenda Kimara Bonyokwa, inaenda kuona inaenda kutokea Kimara Bonyokwa hii. Ni njia mkato. Kama mtu anatokea Kimara Bonyokwa hana haja ya kuzunguka Ubungo sio nini au kuzunguka Mbezi ndo aje huku, lakini unapita tu hapo unakuja unatokea Tabata Segerea. Kama unaenda Gongo la Mboto unapandisha zako hapo unaenda zako Gongo la Mboto. Kwa kulia hapo ndo kuna gereza la Tabata Segerea hapo. Ukisikia bwana yuko Segerea ujue hapo ni kulia kwako hapo. Ndio nikiingia humo ndani unaingia gereza la Segerea hapo. Na ndio maana hata kupaka kitu Tabata Segerea, unaona?